Lakini sasa katika mwezi wa Muharram Mtume hajafundisha ibada maalum ya Muharram, kwamba kuna ibada maalum, kuna kisomo maalum, kuna rakaa maalum za mwezi wa Muharram. Hakuna. Mtume hakufundisha hicho. Mtume alichohimiza ni watu kufunga, lakini pia kujitahidi kujiepusha na madhambi na kujitahidi kufanya kheri yoyote ile ambayo utaweza kuifanya. Basi ukawa Mwenyezi Mungu amekufungulia sadaka, ukatoa sadaka, kama ukakithirisha sunna za swala, yani kwa sababu sunna za swala ziko nyingi nyingi hatuziswali, lakini ndani ya mwezi wa Muharram ukaamua kwa maksudi, sasa mwezi wa Muharram mimi nitaswali witri mwezi wote huu, hiyo haina shida, sababu ni sunna ipo. Lakini kutengeneza kuna sunna ya Muharram, hiyo ndio ambayo inakuwa shida. Watu wanatengenezeana, kuna rakaa 20 sijui kuna rakaa ngapi, ukiswali mwezi ngapi sijui kutakuwa nini. Hapana, hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha. Inawezekana Muislamu sisi ni wavivu kuswali duha, lakini ndani ya mwezi wa Muharram ukasema mimi najifunga nitaswali duha mwezi wote, safi, sababu ni ibada ipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifundisha, na ukiifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram kwa makusudi, basi utapata ujira wako, kwa sababu unatekeleza jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha.